Shirika la reli nchini TRC limetiliana saini ya makubaliano ya kuvinunua vichwa 11 vya treni kutoka kampuni ya Progress Rail Locomotive ya Marekani ambayo inavimiliki vichwa hivyo vyenye namba 9014 hadi 9024. Utakumbuka mtazamaji, mnamo tarehe 27 Septemba mwaka 2017, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa aliteua kamati ya wataalam kwa ajili ya kubaini kama vichwa hivyo ni vipya au la. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini ndugu Masanja Kadogosa amekutana na vyombo vya habari na kutoa taarifa hiyo.
Mnamo mwezi Julai mwaka 2017, kampuni ya Progressive Rail Locomotive ya Marekani ilileta vichwa 11 katika bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuviuza vyenye kuanzia namba 11 mpaka 24. Mnamo tarehe 27 Septemba, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano aliteua kamati ya wataalamu kwa ajili ya kubaini kama vichwa hivyo ni vipya au la, na wajumbe wa kamati hiyo walitoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, TEMESA, Shirika la Reli TRC. Kamati hiyo ilifanya kazi hiyo hadi tarehe 15 Oktoba 2017 na kukabidhi ripoti kwa Mheshimiwa Waziri. Kamati ilibaini kuwa vichwa hivyo vya treni ni vipya. Na mnamo tarehe 16 Oktoba 2017, Mheshimiwa Waziri kwa mara nyingine aliteua kamati maalum ya wenye wataalamu mbalimbali wakiwemo wanasheria, wahandisi, wachumi kwa ajili ya kujadili bei ya kuvinunua vichwa hivyo. Awali mnamo mwaka 2015 serikali ilinunua vichwa kama hivyo 13 vyenye namba kuanzia 9001 hadi 9013 kwa bei ya dola za Kimarekani wakati ule 2015 kwa bei ya dola za Kimarekani milioni 3,200,000, 3.2 milioni kwa kichwa kimoja.
Masanja amesema kuwa kutokana na makubaliano yaliyofikiwa ya kuvinunua vichwa hivyo kwa bei ya dola za Marekani milioni 2,400,000 badala ya dola milioni 3,200,000 ambazo zilitumika kununua vichwa 13 mwaka 2015, serikali imeokoa dola milioni 8,800,000.
Kamati hiyo baada ya kufanya majadiliano kwa maana ya vichwa vile 11 walifikia mwafaka wa kuvinunua kwa dola milioni 2,400,000 kwa kichwa kimoja, ambao ni pungufu ya 800,000 kwa kila kichwa cha treni ikilinganishwa na bei ya vichwa vile vya awali. Awali nisema walinunua kwa milioni 3,200,000. Vya sasa hivi vinanunua kwa milioni 2,400,000. Kwa ukipiga mahesabu ya haraka haraka ni kwamba serikali imeokoa dola milioni 8,800,000. Nafikiri hilo ni jambo zuri kwa taifa. Zile pesa zinaweza kufanya mambo mengi sana. Ukisema tota kujenga barabara, nazungumzia barabara zaidi ya kilomita hadi 18. Kwa serikali imeokoa hiyo pesa. Tumezungumza hizi namba kwa sababu gani? Kama mwezi mmoja uliopita, tuseme wiki tatu nenda wiki ya nne sasa, kuna ajali ilitokea Malagarasi kama kilomita 1090 kutoka Dar es Salaam. Kulikuwepo na kichwa ambacho kilikuwa na namba ya 9001 na ikuwepo na watu wanatupa mtandaoni kule vichwa vile vilivyokuwa ambao vilikuwa bandarini vimeshachukuliwa kwenda kuendelea kutumiwa kule. Hiyo taarifa haikuwa sahihi, ulikuwa ni taarifa ya kupotosha umma.
Kwa upande wake, meneja wa kanda ya kusini mwa jangwa la Sahara wa kampuni hiyo ya Progress Rail, Baren Hainkom, amesema amefurahishwa kwa mara nyingine tena kufanya biashara na serikali ya Tanzania.
I've been involved in this process for 3 years, and I'm very glad that today we can actually sit here and that we will be signing this contract finally. It's been a long time, but there's always been support. I know that TRC and the government has gone through a lot of changes, and that's particularly a part of the process that we've been engaged with.
In 2015, we delivered 13 locomotives, the Class 90, and so far we have been very successful with those locomotives, and I believe that they have serviced TRL and TRC now very well. And we hope that these 11 locomotives that will now become part of this fleet of locomotives will really support the growth of Tanzania, the railway industry, and that will make you sustainable and profitable for the future to come. Our locomotives, the EMD locomotives, are built to last in Africa conditions.
Katika mkataba huo imeelezwa kuwa itapaswa kufanyika kwa majaribio ya vichwa hivyo kwa awamu tatu. Kwanza ni ukaguzi wa kuvitazama, yani visual inspection. Pili ni kuviwasha na kuvipa mzigo lakini vikiwa havitembei, yani load box. Na tatu ni kufunga na kuvuta mzigo wenye tani 700 kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na kisha tani 1200 kutoka Morogoro hadi Kigoma na Mwanza. Ununuzi wa vichwa hivi 11 utaongeza ufanisi wa shirika la reli, kwani sasa hivi shirika lina vichwa 29 madhubuti kati ya 47 vinavyohitajika ili kutoa huduma nzuri na uhakika. Beni Mwanantala, TRC RELI TV.